Ah, Dixon.
Banasema mtu wangu.
Biko salama ni ae kaka.
Ewa, tunashukuru Mungu.
Tupige Masolo Podcast episode Ah, hapa récemment tunamaliza célébrer le 8 mars.
109. Ouais.
Le légendaire Jassa Jassa. Jana nilimuona walienda mu événement.
Ok.
Walienda mu événement ya bamama. Jassa Jassa alipiga bikwembe papa. Bikwembe tena lineta na kwa. Leo ni siku yetu. Ule via ataishaka kabisa. Donc big up, big up mie nilikomala wale tipa wananiinspire toujours, toujours.
Chakuwa légende déjà basi binakuwa tu ya maisha mzima.
Bro. Yake kwa kula lara alisema que peu importe ce qui arrive, iko yake tu mbulo pa. You know what I mean?
Wewe.
Ah, mais c'est bon, c'est bon kuona mtu kuna komala kwa sababu mimi naangalia kama Awilo Longomba. Usha komala uko légendaire, ulifanya kazi yako.
Ndio.
Una relaxe tu.
Tranquille.
Uko unaangalia kisi kani malari kunaingia kani ma activité fulani ulifanya, uko unaangalia kisi vitu viko naendelea, la vie continue, hein. Basi utafai.
Ta retraite.
Ah.
Retraite anticipée.
Wewe ulisema mo retraite yako unapenda ufanye?
Campagne mangombe ferme. Land Rover yangu pale na Land Cruiser. Juu kule unaona faut kuwa toujours mu field.
Land Rover kabisa ça fait hein. Ile bapadiri.
Ila wapadiri ile sura mbaya ile kabisa.
Chuma atoa kigonga kumuti hivi muti nazogea anasema mbona kia nichokoza huku?
Ukizogelea hivi wengi gari sana ukivi unakimbiaka. Ndio vile muti zitazogea.
Uko na experience ya élevage?
Bon, pas vraiment, mais tu vois, toute chose ça prend. Mais mimi napenda ile tranquillité. Ah, kwetu donc ile retraite tunaenda mbali na vile kwanza.
Na mabetail unapendaka gani? Kama unasema unaweza anza fuga sasa hivi.
Ngombe, kondolo, sikuwa ya mbuzi sana.
John na hapo mbuzi ndio ziko koma. Na mbuzi unaka isumbu yake mbuzi na mimi naona kwa saa unaona maimbo ya inashitafutia yake za jaune. Naona mbuzi nayo kwa kama. Tranquille, mbuzi haikuwa na vya mingi mingi.
Mbuzi nani ngombe na kondolo kabisa sana. Kuku ile nayo haiwezi kosa kuku kwanza.
Kuku nayo anajifanya nao kuku unaweza acha hata mu majiwe ya Goma.
Créer lac iko artificiel wanasema ile mabata manini unaona mapigeon nitakuwa kule manje unaona kuna kwamba washapanga hivi tu.
Utajidébrouiller. Wow. Naanza jimaginer déjà. Ah! Nilikupigia story ya mapigeon na voisin yangu ndio Leslie pale Imbi. Walikuwa wanafuga mapigeon za mingi sana. Et puis walikuwa na kipusi mwake ya gari. Alors, nishakupigia ile story.
Sasa niambie.
Walikuwa na mkate asubuhi wanakutana kiboro kinatoka hapo pale mwele pembeni ile fasa mapigo fa.
Nyoi waruka.
Kwa tuja manyoya. Bakia constater kwa bora kiendaje kulia yake mapigeon.
Kitchen party.
Aha, mapigeon.
Ma pigeon bon.
Ukipata opportunité za kusuka lare na unaweza leta vitu sa cheval, unaweza usia kuwa na ma cheval.
Ndio na ndaku donc ewa wele Lupumba alikuwa sema kaseme pa yetu itakuwa paradis dans un futur proche. En tout cas mimi participaka ku accomplissement ile mot
Wow. Na unaona pale ni ku campagne, unaenda un peu loin.
campagne batu banaweza kuwa nakuya nini unajua watu waenda visiter Kingakati vile unaona ya gayare tu unaona ndio kila kitu
Mfato ya gare unaweza ifuata unaleta watu ya kuformer ile macheval kisa kufanya maboroboro, watu wakikuya wanaona nani na inabafurahisha pale.
Kwaleta watoto wenu wanakia tuenda kwa tonton Dixon wanakia kule congé nini wanashinda mavakanse kule.
Bana là-bas comme activité za trop
Sasa unaona kutakuwa partie ya population donc wakikuwa nakia visiter banakia ntake matourisme manini na mu maprix hivi za kidogo kidogo tu yenye ba population inaweza afford kwa unaona.
abordable. Okay.
Sasa watoto wenu watakuwa nakuya watoto wa petite sœur banani nye mtakuwa ndio kote watoto watakuwa sema no sisi tunaenda kule sisi tuingie kule kwenye munene si tuko na secteur privé yetu sasa sie
Oh, kuko ya benye nayo nako bale ba visiter.
na sasa mnakia hivi mugari wakiona wanaendea kwa wale wanaendea kule.
Ok, je vois. C'est une très bonne idée. C'est une très bonne idée. Côté élevage aussi, ça a toujours été na mie idée yangu.
Oui.
Ni experiment hata hivi naona mfilme yenye watu wanaanza pika na makuni. Siku ya baridi mnawasha ile macheminée na makuni, unaona?
Unaona natia mchemine aussi agriculture ile nayo
Juu ile unaona kama inasaidia côté ya mwili bro. Parce que kule utaanza tembea na migulu mwele pori, unaanza kwenda tafuta ile mamiti manini unatembea kule kukata ile manani.
gulu sana
Ile ni sport, kuvunja ile mamiti. Soko unafundisha
Pale mimi na madame anatushakuwa na imvi deja pale mifereji zishapita.
kwenye iko akiwa yuko mtarishia kumbe c'est terrible.
Hayazaliwa.
Aje sasa Sipendi nikudecevoir, mais saa iko.
Hayazaliwa. Hayazaliwa. Hayazaliwa.
Saa iko nalia, sasa shapata ta. Sasa mlumiza roho hata mara pili, sasa iko lia, hii mapenzi mie hii.
Ah, ah, hakuna. Sasa hii anaweza kuwa na okay, kama ashazaliwa.
Kumbuko tu pale.
Sasa anaweza kuwa hata na ma 10 ans. No.
Juu utashinda mtoto wako plus de 15, bibi yako.
Nani? Bibi yangu? Bia vile.
Ni mareve, mtu anaongea vile. Ngoya. Utakutana wako njoo kwa kupita pita kwa kolegi yako wa kazi au voisine. Kumbe mnakuwa watu na asha kula hivi alia.
Impossible. Hakuna.
Aha.
Aseme Mungu manière egizi kuna tia hii histoire. Mungu alisameaka prostituée kimurumie, mais alichagulaka vierge juu azale mtoto wake.
Nisikie ile boro papa.
Alors
Kuna kwa
intention zangu na mie tuko hapa mwenyewe
aki kuna kwa ile boro bro. Unawezi samea mtu ambaye no, on est cool.
Ndio.
Haiko pira kwa mwezi piga na ikopo. Kuko vyozi mwambia.
Ndio.
Mko huyu mbo sasa na problème huyu siwezi mnini mbo.
Bro, sorry, tukwe reali.
Tunabakia tu wapira. Mais kuko vyo siwezi mwambia, kuko vyo siwezi fanya naye.
Bro, tuongele realite. Twende tu mkotea bana. Kwa mwanamke mnaweza kuwa naye hivi hivi hivi, mnachangia nini? Mkichoka unasema usiwezi moa.
Shangane.
Unaona?
Unaona tu unaona huyu haiko tip.
Sema huyu hatuta vraiment bitoka. Hatuta. Unaona? Ndio vile donc bon ni na itakuwa benediction ya Mungu. Se mke mwema
Anatoka wapi?
kwa baba.
Nimemuona nangojea. Hey. Kabisa ile ni kweli Mungu alisamee vie nani prostituée mais akasema mie kuzaliwa.
Unaona? Ni prostituée Twango ta Vierge Marie. Nakia kumbuka siku moja tulikuwa tunaviongelea sema kile madescendance ya wa Marie ilitokea kule make. Ilikuwa maboro ilifatanaka kabisa, huyu ni mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, mtoto wa huyu. Pa.
Unaona kama tunasahau vile. Unaona kama mie à l'époque ça hivi vitu visha changer bro. Quand je suis parti avec mon père pour la première fois kukatisha passeport, tuliendaka ku bureau ya Nerekini. Bro, biko na kitabu yote ya unaona kila point Kongo iko gare bro. Ile kitabu ile livre iko na ma district zote, ma dialecte zote za Kongo na kila village, donc kila kitu na par province.
Kila kitu iko reconnu.
Kila kitu iko reconnu pale. Kisha sasa il y avait des questions. Bro, banaambia mzazi wako abaki kule wanakubakili.
Ah, Seigneur.
Hiyo Mungu anasema sema interview.
Ah bon?
Ah bro, mimi yangu nitoka ya shule ya kwanza. Tulirevisa kana vie avant niende kesho. Munekala mnaanza reviser, ananipatia majina. Sasa tulifika mule. Bana kuuliza jina ya origine yako bro. Iya sio na vichaka ndio.
Origine ya yeye.
Juba yeye sasa bukoo yako. Wanafika wanakukalisha, wanaanza kuuliza wewe ni nani? Mimi ndio fulani. Mtoto wa nani? Mtoto wa fulani, mamako, mamangu fulani. Banafanya nini? Oh, babangu anafanya hivi, mamako anafanya hivi. Babako alizaliwa mu province gani?
Ane gani ile?
Ilikuwa mu année 2015, 2015, 2014, 2015 je pense.
Ah bon?
Hein. Babako ni alizaliwa wapi? Unasema kwa babako alizaliwa wapi? Ile ni province gani? Unaisema. Ni village gani?
Bro, walikutesaka
Unaisema bro. Ah, banakuuliza mamako.
2015.
Après mamako banakuuliza mamake na mamako, babake na mamako.
Ah!
Kisha kwa babako wanakuuliza batate yako. Nikazana binaishia pale.
Ah, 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 ah.
Wanakuuliza sasa tate yako avyako. Bro, origine. Sio vyako. Siko na babake. Banguliza sasa babake na babake.
Ah, ambia vinia sasa.
Donc bro pale kwa tena donc mshacha mafone, mnachoma mpaka na masembulo maburo ma bilikuwa kama mimoyo mpaka kwa fiko za basi mara intimité nini?
Binakuwa Yu tupate passeport ya kuya mu pays yenu.
Passeport bro. Ya kusema que celui-ci c'est un Congolais.
Ai, ai, ai. Na mimi yangu nilipata mu 2017, 2 ans après we.
Wananipoza kama question. Nikasema
Sikufanya interview. Nenda beke. Nilifika tu pale.
pa ukiingia
Kitu ile unaona kitu ilinistressaka nini? Nilikuwa siyakuwa na signature. Ndo tu ilinistressa sasa nda sinya hapa.
ile tu
Bakinipatia pale papi akamwambia ndio pembeni wanza tengeneza nani signature.
injo mnakamata
Pa. Kemaliza pa hiyo mimi nakamata ale nikisinya kama mashine wala kama mashine mwa hivi unasinya pa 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 pa.
makasi yako electroniquement Basi.
Interview ni kwa sio nikirudia kangu kupale pale mbona inakamata tangu, nikirudia kangu Goma. Kiatu niita no passeport ishatoka.
Na kwa desi tuishi hapa. Kaoneo.
Aiko kaoneo 2 ans après, dans 2 ans vitu vinaweza changer.
Ah. Kaoneo, episode yetu ya leo inaishia hapa.
Dans deux
Leçon morale kwa kaoneo mwa pays, mais ni sawa.
kapendeleo.
Ni sawa. Bon, merci beaucoup kwa anatufata. Tupatia nyinyi experience yenu juu ya comment unaweza penda buze yako ipite juu ya kote ya tunaita nini ile? Retraite.
Retraite. Ouais, unaweza tupartager yako.
Unaenda kwa kule. Oui, définitivement. Alors, merci beaucoup kwa wote kwa tufata, mukie ba mingi tujiabonner, tu malize hii kitu yetu tulianza.
Tuviachie munjia.
Tuzeeke nayo. Leso kasema uko na mustari deja unakuwa unaangalia unasema on avait fait ça.
En le disant, je l'ai même imaginé.
Ah.
Ah là là.
Tukutane tena à la prochaine.
Ciao.
Ciao.